Na hiyo mambo ya kutusitusi rais, hiyo mambo ya kutusitusi rais hii Nairobi, ati unaandika kwa kitabu yako hapo Facebook unaita rais wetu majina, tunakupatia onyo, siku ingine utusi rais. Wewe mama unajijua.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, I've always wondered what the president normally gives these women, because sometimes you listen to these women speaking and you ask yourself several questions. Now, in this video, I want us to look at two people, Karen Nyamu and Nakhumicha. Because right now they are the main praise and worship team that is really talking about William Ruto. But before we do that, let me humbly request you that if at all you're meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me your comment at the comment section. Tell me what you think and where exactly you are watching this video from. Now, I want us to listen to Karen Nyamu speaking. And then after listening to Karen Nyamu, we'll also listen to Nakhumicha. But first of all, let's listen to Nyamu.
Rais hii na hiyo mambo ya kutusitusi rais, hiyo mambo ya kutusitusi rais hii Nairobi, ati unaandika kwa kitabu yako hapo Facebook unaita rais wetu majina, tunakupatia onyo, siku ingine utusi rais. Wewe mama unajijua. Nataka kuona siku ingine umetusi rais, utajua rais ako na jeshi hii Nairobi. Ufanye siasa yako ya opposition, uende huko kule unaenda, lakini uachane na Rais William Samoei Ruto. Wangapi wanasema akome rais? Wangapi wanasema huyo mama akome rais? Atoe rais kwa mdomo yake, atoe rais kwa mdomo yake kabisa. Na sisi hatuchezi, tutamfundisha rais ako na jeshi hapa Nairobi. Ukuje vizuri na hiyo mdomo yako uchunge. Habari mfikie, habari mfikie. Haya, na mimi mtanipatia kiti ya woman rep ile mimi nataka.
Now, you can imagine that that is somebody who wants to become a women rep. Watu wa Nairobi, mjue kwamba tuna kazi ya kufanya kwa sababu in Nairobi we have got Karen Nyamu wants to run for women rep. We have got Millicent Omanga. We have got, I think, Asiege. Asiege also wants to be women rep of Nairobi County. Mabiri Kaoko. Mabiri Kaoko was also leaking something like that, but I don't know. I don't know whether it's true. Zile ambazo tuko sure nazo ni Asiege, Nyamu and Omanga. Hao ndio pengine kama kuna mwingine you can as well tell me remind me at the comment section, but I only know those three. But the truth of the matter is that among us these three, the only person, according to me, the only person that stands a chance of becoming the women of Nairobi County is Asiege. That is, I think Asiege was a nominated senator. Yeah, Asiege is also a nominated senator. But when you try to look at the way Asiege behaves, it's totally different from the way these other people behave. So sometimes you ask yourself, what is really going on with these people? What is the problem? What is the matter? That is the question. What is really the matter? What is the problem? Because sometimes the way these guys, these other people behave, you wonder, uh-huh. So what's the problem? What's up? What is the problem? You understand? Karen Nyamu is one of the people that has been on the forefront. You remember the claim of sleeping with I don't know who, WESTON Hotel, room number 3, I don't know, 360, all those issues. Waka connect na Omanga. It's like they were arguing nani walilala na nani mingi kuliko mwingine. So she's not tired of attacking Omanga. I think Omanga ni an attack. This is a problem. This I normally say that the problem of having a friend mwenye mlikuwa mkifanya naye mambo mabaya and then mje mkosane.
This is the effect. The side effect is this friend will expose you. If, kama hata kuexpose, atakuharibia jina. And that is exactly what's happening right now. Karen Nyamu ana expose vitu ambazo walikuwa wanafanya kwa siri ambazo sisi wenyewe hata hatukutarajia kujua. We didn't even want to know that. Right now we are knowing them. We can't be on the we can't literally we can't, how do I say it? We can't literally be people who wants to make things like, I don't know how to put it. But the truth of the matter is that these women, hao wanawake wanajiaibisha wenyewe. And I don't know how the president normally feel wakati ambapo anasikia hao wanawake wakibehave hivi ama wakiongea jinsi ambavyo wanaongea. Let's be realistic here. We have the president of the Republic of Kenya, that is William Ruto. These women talks like vitu ambavyo wanaongea uchafu, na uchafu ambazo wanaongea zinaelekea tu wapi? Kwa rais. Na rais amenyamaza, rais hata shughuliki. So here we have got, I think what I can say, literally what I can say is that si ya kwamba sio ati ni siri, kwa sababu ukisikia wanawake wanakuja wanasema vitu ambavyo wanafanya kwa siri na wanafanya na mkuu wa majeshi, wa amri mkuu, I think it's something that has been happening. The moment he will come out to try to defend this, it will be a mess. You understand? So literally, let's try to look at this thing this way. Karen Nyamu anasema kwamba waachane na rais. Rais ni kama anajaribu kusema kwamba rais ni wake. We have got Mama Rachel. Rachel is also here. Eh? Kwa nini hao watu wanahisia kwamba Rachel Ruto huwa akui offended? Why is it that they normally think that Rachel Ruto is not offended whenever they talk about William Ruto, ati walilala na yeye, mara walifanya nini? How do they normally think that she's feeling? Because as a person lazima usikie, lazima uhisi vibaya. Eh? Tuseme tu kweli, lazima uhisi vibaya. So you understand? I've heard Nakhumicha. Nakhumicha is saying that after Ruto amemaliza miaka yake 10, Wetangula anaenda kuwa rais.
Tuko hapa nje ya kanisa, tunaweza sema kitu. Kwa hivyo nikisema William Ruto mnanijibu? Ay, nyinyi mko mbele. William Ruto! William Ruto! Na akimaliza, sisi ni jirani yenu. Tumechukua dakika 5 kutoka kwangu kufika hapa na speaker. Si mnaona sisi ni jirani yenu? Kwa hivyo William Ruto akimaliza two term, the sixth ni Speaker Moses Masika. Si Mungu awabariki sana. Hapa mbele.
Ai. Watu waota. Mimi wacha niseme ukweli tu. Tumesikia watu wakiwa na maono, watu wanaota. Lakini hii ni ndoto ingine mbaya sana. I've never seen, I've never had such dream. So Wetangula atakuwa rais wapi? No, Wetangula, the only place that Wetangula is known is in Bungoma. And simply because, and because now is the Speaker of the National Assembly, lazima atajulikana. Lakini Wetangula hana sauti ya kuongoza hii Kenya. Unasemaga dreams are, I normally huwa nasikia watu wakiongea na nasemaga dreams are valid, but there are some dreams hata kama ziko valid, hapana. This one no. This one is not even a dream. Hii hata si ndoto. Hii this is beyond. You understand? This is beyond. Anyway, I would like to listen to what you think at the comment section. That is just my opinion, and that is my thought. Let me also know what you think at the comment section concerning this, because we saa zingine tunajaribu kusikiza jinsi ambavyo wanazungumza na tunakuja tunapata kwamba no, this is too much. Can I know what you think, fellow Kenyans, please?